أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, katika aljumua ya leo ni jambo zito sana na ni jambo kubwa la kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametupa nguvu zake, ndiye ametuwezesha ili kuweza kutekeleza swala ya aljumaa kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat Ali Imran aya ya 190 na aya ya 191, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin liulil albab. Hakika kule kuumbwa mbingu na ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, hakika kule kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kule kutofautiana kuwepo usiku na ukawepo mchana, la ayati liulil albab, ni dalili na ni hoja kwa wale watu wenye akili, ni dalili na ni hoja kwa wale watu wenye kuwa na akili safi, ni dalili na ni hoja kwa wale watu wenye kuwa na akili za kuelewa mambo, wakatambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye kayafanya haya, ya kutambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kajalia kuwepo usiku na mchana. Wakayatambua haya kwa kutumia akili zao, wakayatambua haya kwa kutumia ile neema ya akili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Lakini swali la kujiuliza hapa, Mwenyezi Mungu anasema la ayati liulil albabi, ni dalili na ni hoja kwa wale wenye akili. Akina nani? Man hum ulul albab? Tunamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulul albabi ni akina nani? Ni wepi hao waliosifiwa na ukawasema ni wenye akili, wanafikiria na wanatambua? Ndiyo aya tuliyosema, aya inayofuatia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wepesi anatupa sifa za watu wenye akili, kwa wepesi anatuelekeza wenye akili ni akina nani. Katika aya ya 191 tuliyoisoma, Allah akatwambia alladhina, wale ambao yadhkuruna Allaha, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wenye akili. Wale wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wenye akili. Mwenyezi Mungu atuambia ulul albab alladhina yadhkuruna Allah, wale wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wale ndiyo wenye akili. Lakini wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali gani? Wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu gani? Wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa vipi? Wakiwa katika hali zipi? Allah anatutajia hapa kwa haraka haraka hali tatu ya kwamba watu wale Yadhkuruna Allaha qiyaman, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wamesimama. Wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wapo katika hali ya kusimama, hawaachi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakasimama wakafanya ibada, wakasimama wakafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha. Wale ndiyo wenye akili, Mwenyezi Mungu atuambia. Wanamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kuwa wakiwa wamekaa, wakiwa wanastareheka, wakiwa wanapumzika, hawamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala junubihim, lakini na wakiwa wamelala. Ile mtu amelala anaamka usiku anaamkia alhamdulillahi rabbil alamin. Ile mtu amelala usiku hakuna usingizi, anaamka analeta istighfari, anafanya istighfari lillahi tabaraka wa taala. Lakini kwa zama tulizokuwa nazo, mtu anaamka cha kwanza anatazama simu yake, kuna message ngapi zimeingia. Mtu anaamka cha kwanza anaanza kufikiria aliyafanya yepi, ni mambo gani aamke ayafanye kwa ajili ya kuyasema na wenzake. Sio vibaya, lakini mambo yale yawe lillahi tabaraka wa taala. Watu wale wakafanya hivyo, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali zote. Kiufupi, Allah anataka atuambie kumtaja Mwenyezi Mungu ni katika hali zote. Hapa kaleta kutuambia hali ya kuwa wamesimama, hali ya kuwa wamekaa, hali ya kuwa wamelala. Watu wale wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, lakini watu wale pamoja na haya yote wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote hizo. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, lakini wanarudi wanafikiria kule kuumbwa mbingu na ardhi, wanafikiria yale yaliyomo katika mbingu na ardhi, wanafikiria kuna aina ngapi za nyota katika huu ulimwengu, kuna nyota za aina gani na ule wingi wa kuwepo zile nyota na sayari zote. Wanakaa wanafikiria, wanakaa wanaulizana katika nafsi zao. Lakini mwisho wakishaulizana sasa, wameulizana, wamefikiria, wakaulizana, wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, haukuyaumba haya yote kimchezo mchezo, haukuyaumba haya yote bure, lakini umeyaumba lihadafin, umeyaumba kwa lengo maalum, umeyaumba ya kwamba sisi wanadamu tutambue aliyeyafanya haya ni nani, aliyeyaweka haya yote akayaweka vizuri, akafanya kila nyota inatembea kwa kulingana na ule mzunguko wake, kila sayari inatembea kupitia ule muhimili wake. Lakini haya yote hawezi akayatambua yeyote ila wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ni ulul albab, ni wale wenye akili, ni wale wenye weza kutambua. Lakini tukirudi aya hii, kwa nini tumeisoma aya hii? Au mtu anaweza akajiuliza, sasa tutake tujue aya hizi ziliteremka kwa sababu gani? Au aya hizi zilikuja kwa malengo gani? Mahiya asbabuha, sababu zake ni zipi? Ukisoma katika historia ya Uislamu na ukasoma ukafikia sehemu ambayo makafiri wa Maka walipanga kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makafiri walivyopanga mbinu yao ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ikashindikana, Mtume akatoka akaelekea Madina. Nyuma yake akabaki Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ali ibn Abi Talib baada ya kuyafanya yale yote aliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yale ya kurudisha amana za watu, akawakabidhi watu amana zao ambazo alikuwa anazo Mtume Muhammad. Ali ibn Abi Talib akawapa amana zao, akatangaza na kusema ya kwamba mimi naenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ali ibn Abi Talib anatoka, lakini watu wakaanza kumwambia, unatoka vipi hali ya kuwa mtume mwenyewe ametoka usiku anajificha? Leo unatutangazia unachoka mchana, unataka uondoke mchana, ala takhafu, we hauogopi? Ali ibn Abi Talib akasema, balaghani khabaran an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimepokea habari kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitwambia, lan yasilu ilaikum ba'da hadha al-yawm, hao makafiri hawawezi kukufanyieni chochote, hawawezi kukufikieni baada ya siku ya leo. Kwa hiyo natoka, siogopi, natoka kwa kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kile anachokisema kwamba ni kweli, hawawezi kutufikia. Ali ibn Abi Talib anatoka bilfawatimi, anatoka akiwa na wale Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Fatima binti Asad na Fatima binti Zubair ibn Abdul Muttalib. Anatoka nao anakwenda Madina, anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini njiani akitembea Ali ibn Abi Talib akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njiani akitembea anafanya istighfari, anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote akitembea, wakipumzika, wakilala, anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ile. Aya inamteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba wale watu wenye akili wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote, wakiwa wamesimama, wamekaa, wamelala, wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukiri ya kwamba haya yote Allah aliyoyaumba sio kimchezo mchezo, wa innama lihadafin, ikiwa ni kwa lengo maalum. Lakini endapo mwanadamu akayafikiria haya, endapo mtu akakaa akafikiria kule kuumbwa mbingu na ardhi na kule kutofautiana usiku na mchana, usiku unaondoka vipi na mchana unaingia vipi, kwa ile unavyoachiana ile, mtu akakaa akafikiria, basi atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atarudi na atajiuliza mara nyingi na kufikia natija ya kwamba kuna yupo ambaye ameyafanya haya si bure, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo pale mwanadamu anauli na akajiuliza ya kwamba hizi nyota nani kaziumba? Lakini yule aliyeziumba ana uwezo wa kiasi gani mpaka akayafanya haya? Lakini kwa nini? Lakini kwa lengo gani? Ndiyo kama tulivyosema, anafikia hatua anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukumbuka, kama ambavyo Allah hatusahau hata dakika moja. Lakini sisi cha ajabu tunaghafilika, tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwake. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. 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 A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, kama tulivyosema ya kwamba tunatakiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tukumbuke yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, ametaka tuyafanye, tuyafanye. Tusije tukayafanya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Tusije tukayafanya yale mambo ambayo yanamliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma katika hiyo hiyo Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad ya kwamba fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida, na itakuwaje ewe Mtume Muhammad tutakapowaleta kila umma tukawaleta na shahidi wake. Umma wa Mtume Adam ukaletwa na shahidi wake ambaye ni Adam alayhi salam, akasema kuwaambia, ewe Mwenyezi Mungu, ulionituma kuyafanya ni haya niliyafanya. Lakini wale watu hawakuyaamini, waliacha kuyaamini kwa sababu zao. Lakini Bwana Mtume anaambiwa, itakuwaje tutakapokuja na mashahidi wa kila umma, lakini tukakuleta wewe ukawa ni shahidi wa hawa watu wako. Mtume alilia sana siku iliteremka aya ile. Mtume alilia na kuhuzunika. Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, ma hadha ya Rasulallah, ni kitu gani ewe Mtume wa Allah? Tulivyozoea aya zinateremka unafurahi, lakini aya hii inashuka unalia. Masababu fi dhalik, sababu yake ni nini? Mtume akasema, zitakuja zama hautobakia Uislamu ila utakuwa ni jina tu. Mtu ataitwa ni Muislamu lakini hana ule Uislamu, hafanyi kama Uislamu unavyoelekeza. Lakini haitofikia pia, au itafikia katika zama haitobakia Qur'ani isipokuwa ni maandishi. Qur'ani haitosomwa, Qur'ani itaachwa, Qur'ani itapuuzwa. Ndugu zangu, turudi, tusije tukapuuza yale ambayo tumeelekezwa. Turudi tuwe ni minadhakirina Allah, ni miongoni mwa wale wenye kumtaja Allah, ili na yeye aendelee kutupa zile neema zake na tuweze kufaidika fi dunya wal akhirah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala Fatimati az-Zahra sayyidati nisa'il alamin salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zainul Abidin wal Baqir was-Sadiq wal Kadhim wal Ridha wal Jawadi wal Hadi wal Askari wal Qa'im al-Hujja al-Mahdi alladhi lawlahu lasaqat al-ardu bi ahliha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala